Ndiyo bwana, unaitwa nani wewe?
Naitwa Robert John Mtimkavu.
Mti mkavu.
Ndio.
Ah, huyu ndio mti mkavu. Haya bwana, mchome mti mkavu. Wewe unakaa wapi?
Mimi nimetokea Tanga nikaja Kibaha, nikaja Dar es Salaam hapa.
Aha. Sasa hapa Dar es Salaam uko sehemu gani?
Niko hapa hapa Mbagala.
Aha. Hebu tuambie nini Yesu amekutendea wewe katika maombi?
Mimi kama mchungaji alisema mhubiri, ni mimi ambaye ni yani nilikuwa natumiwa na mapepo ambayo mchawi, yani nilikuja juzi hapa kumshughulikia mchungaji, kumshughulikia mhubiri.
Bwana we. Yaani ulikuja lengo lako mshughulikie huyu mhubiri.
Ndio.
Hebu tuambie, wewe kweli umekuwa mchawi au unaigiza tu?
Anayejua mambo yote nafikiri ni mke wangu, huwa anamsumbua sana. Naomba aje hapa, yeye anafahamu.
Haya, mke wa mtu njoo hapa. Nataka mjue Yesu ni mwanaume. Wakina mti mkavu nakwambia wanakuja kwenye mkutano ili waloge mhubiri wa watu. Amewakosea nini? Hakuna. Sasa tuambie, wewe umekuwa mchawi kwa muda gani?
Wakati najitambua na miaka 12.
Mambo gani umeyafanya ukiwa mchawi? Tushuhudie leo, wala usiogope.
Cha kwanza ambao wakati mnapanga mkutano waliniagiza kwamba nenda sehemu kuna mkutano umepangwa. Sasa baada ya kupangwa mkutano, kwa sababu mimi nafanya kazi Buguruni, sasa huwa najibadilisha, naweka mtu kule, alafu na mimi najigawa mara mbili yani.
Yaani unamwacha mtu amekaa kama wewe kule, na wewe unahama unakwenda sehemu nyingine.
Ndio, kwa hiyo huwa nafanya mara nyingi sana yani. Ila wife wangu ndo ananiambia mume wangu sio unafanya hivyo, lakini mimi huwa nafanya hivyo kwa sababu yani sielewi, naogopa.
Haya maajabu. Yaani anaenda Buguruni kazini pale anajivua, anabaki mtu pale ambaye amevaa hivi hivi na sura yake hivi hivi, anaendelea na shughuli, yeye anaondoka na kuja Mbagala kuloga. Huku analoga, kule anafanya kazi. Ehe. Umesema kwamba wenzako walikuambia kuna mkutano mahali umeandaliwa. Wenzako ni wakina nani?
Tulikuwa watu 8 hapa. Kwa hiyo nilifanikiwa kukamatwa mimi juzi. Nikamatwa mimi juzi, kwa hiyo wenzangu wakafanya tena kikao kwamba kwa sababu umekamatwa tunakuja. Wakati wamenipeleka ndani ndo wakawa wanafanya sabidii ya kuja kunichukua. Ndo
Yaani jana hapa, hiyo juzi alipokuwa anataka kuloga, nguvu ya Mungu ikampindua hapa. Askari wale hapa wakakimbiza naye ndani wanamuombea. Kikosi cha wenzake wanane kinasema tutakuja tu kukuondoa hapo. Lakini huyu ameshakamatwa. Yesu sio wa kuchezea. Haleluya. Ehe. Sasa hao ndio wenzako walikwambia kuna mkutano mahali umeandaliwa, nenda.
kwa hiyo baada ya hapo wife wangu ndo akasema bwana, nikiwa mwanadamu wa kawaida, anasema bwana kuna mkutano sehemu. Nikasema mkutano wenu mimi siendi. Kwa mimi nikiwa kawaida. Nikasema bwana mimi siendi kwa sababu yani mara nyingi sana huwa sijisikii kwenda kanisani. Kwa sababu yani nikienda kanisani huwa na kwa moto sana. Kwa hiyo naumia. Hata siku moja nilikuja nayo kanisani hapa. Nikasema mimi yani sijisikii kukaa mbele. Lazima nikae nyuma. Alafu turudi nyuma. Walionipa huu mzigo na usigitikia sana, ambao ni babu yangu Mti Mkavu, alinikabidhi ya madude nikiwa na miaka 12. Kwa hiyo nilipokabidhiwa nikaambiwa kwamba ili uwe mtu mkubwa lazima cha kwanza mtoe mama yako. Ndio. Kwa hiyo nikajipanga, nikamtoa mamangu.
Mamangu yuko hai, yanaonekana nikiwa mimi kama mimi naenda sehemu namhudumia na ndugu nimeficha mahali
Umemficha mahali? Amekuwa msukule au vipi?
amekuwa msukule. Kwa hiyo huwa mara kwa mara kila mwaka lazima anaomba mtu mmoja kila mwaka yani, na yeye kafariki mwaka 2000. Kwa hiyo nikamchukua mjomba wangu, mama, nikachukua na mtoto wangu. Kwa hiyo cha kwanza ambao nikaa kikao na mke wangu, nikasema hao wanataka, kuna mtoto mwingine ambao anaitwa Jeni ambaye hapa hayupo. Nikasema sasa hawa wanataka huyu mtoto wa kwangu.
Wa kwako tena.
Waifu akasema hapa tutakiwa tuende kwa mchungaji ili mwaka huo sifanyeje wasikufanyie hivyo.
Haya jamani, mti mkavu. Kwa hiyo una misukule mingapi ambayo umeitunza?
Kwako kama 30 na uwezo wa kuwalea sina.
Unawalisha nini?
Sina uwezo, yani uwezo ndo nikaa sina. Kwa hiyo babu yangu ameshafariki, lakini huwa anaenda kumwomba kwamba nisaidie, maana mzigo ulionipa mimi sio.
Sasa mti mkavu, umeona nguvu ya Yesu eh?
Nimeshuhudia kwamba Mungu anaweza.
Na hiyo juzi umeokoka, umeamua kuokoka kabisa.
Nimeamua kuokoka kwa sababu mara nyingi sana wife wangu ndo anapata tabu usiku silali, na kila siku yeye analala peke yake. Mimi nikiwa naondoka huwa naondokaga na kijana wangu huyu hapa.
Huyo mtoto huyo unaondoka naye.
Naondokaga naye tu.
Bwana we. Hebu njoo hapa mama. Jamani, mti mkavu ameokoka, msije mkamkimbia hapa. Yeye ameokoka. Jamani, ameokoka. Yaani ile nguvu ya kuloga haipo. Yesu ameishughulikia. Nyinyi msicheze na Yesu. Yesu mwanaume. Ndio mama, huyu ni mume wako kweli?
Ndiyo,
Hebu tuambie, anayezungumza hapa, mapito gani unayopitia mama nyumbani?
ni mengi tena makubwa, ila kwa Yesu madogo.
Wewe ulikuwa unaishi naye ukijua kwamba ni mchawi?
Nilijua alikamatwa Kibaha.
Aha. Alikamatwa Kibaha wapi?
TAG Kibaha.
Aliwahi kukamatwa huko?
Ilikuwa mkutano kama huu. Ndiyo.
Akakamatwa pia. Akarudia tena. Mti mkavu usirudi tena. Ukirudia tena hapa, rafiki yangu, wewe ndio utatangulia. Na ukitangulia wewe, tutabidi twende tuifuate ile misukule.
Ila sasa kuna kitu kimoja ambacho labda kwanza namshukuru Mungu sana.
We bwana wewe, muziki wako wenzio tunasikiliza, wewe unaruka muziki.
Kwanza namshukuru Mungu sana kwa sababu amenitendea sana. Ameniokoa sasa hivi nalala, yani nalala usingizi ambaye ni mzuri. Alafu hata mboga sipeleki, yani majukumu sasa hivi yalikuwa makubwa sina kabisa. Yani
Anaposema mboga apeleki, maana anapeleki kwa misukule.
huwa ikifikaga saa 9 usiku ndo huwa, yani kama sasa hivi saa 12 huwa tunakaa kwenye kikao ili tuelekee wapi na wapi ili tukafanye kazi. Kwa hiyo cha kwanza huwa na mara nyingi sana naendaga Tanga, hospitali ya Tanga. Amina. Huwa naendaga Tanga pale, na yani hospitali zile kubwa kubwa ndio huwa tunatusaidia sana kwa sababu ya kuchukua kupata mboga.
Kupata mboga kule. Hebu turudi na mama tena. Wewe baada ya kujua mume wako ni mchawi, ulikuwa humuogopi?
Nilikuwa simuogopi, mimi nilikuwa namuombea tu. Ndiyo.
Leo sasa Mungu amejibu maombi yako.
Ndiyo, manake juzi nilimshuhudia nikamwambia kuna mkutano, akasema huo mkutano nataka niende. Nikamwambia kuna mti mkavu, wewe unajiita mti mkavu, yuko profesa mti mkavu. Ndo akasema nataka niende nikaonane naye huyo anayejiita mti mkavu, na kati yeye ndo alikuwa mkuu.
Wa wachawi.
Akasema nikaone huyu anajiita mti mkavu wakati yeye ndio mkuu wa wachawi.
Ndiyo.
Ana cheo kule kwa wachawi.
Ndiyo, ana cheo tena kikubwa. Kwa kule Tanga yeye alikuwa rais wa wachawi.
We bwana we. Haya bwana. Tuna president from Tanga wa wachawi, lakini sasa atakuwa president wa Injili kuhakikisha ile timu ya wachawi inaokoka yote. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, namleta ndugu mti mkavu ambaye wewe ameshindana nawe, wewe umeshinda, na sasa atakuwa chombo chako. Naiombea ndoa yao Bwana, namwombea hata mtoto huyu, wachawi waliobakia huko ambao wanachama wake wasipate nafasi ya kuchukua mtoto huyu. Tunamzindika katika jina la Yesu, tunamzindika mtoto huyu, wala hawana haki naye katika jina la Yesu. Hebu wote tuseme amen.